Yes, tupo kwenye uzinduzi wa biashara mpya ya dada yetu Irene Uwoya, na moja kati ya wafanyabiashara wakubwa kabisa Dar es Salaam ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kumsupport dada yetu Irene Uwoya ni pamoja na CRISS Outfit. Jina limekuwa sio geni hili na mara nyingi tumeona amekuwa karibu na mastaa tofauti tofauti. Najua Irene ni rafiki yako Chris, ndio?
Oya, ni tajiri yangu bwana, sio rafiki yangu.
Ni tajiri yako. Sawa, ni pamoja na urafiki tajiri yako, kuna namna ambavyo pia umekuwa ukimsupport labda kumpa ushauri kwenye biashara. Leo finally tumeona pia amezindua mafuta yake. Kwanza ungependa kuyazungumziaje kama mfanyabiashara ambaye pia anaingia kwenye biashara mpya?
Rene Serum ni kitu ambacho Irene anakifanya miaka yote. Ni vile tu amelewa amekiintroduce kwa ukubwa, lakini ni kitu ambacho kipo anakifanya na ni kizuri sana. Na mimi huwaga namsupport sana hata kwenye marketing, huwaga nashirikiana naye ili tuuze, maisha yaendelee.
Siku ya kwanza amekuletea wazo kwamba bana ana biashara ya mafuta. Kitu gani cha kwanza ambacho ulimwambia?
Nilimwambia ni kitu ambacho kitatusaidia na kitu ambacho kitaenda viral kwa sababu yeye ni mrembo. Watu wengi wanapenda jinsi alivyo. Kwa hiyo niliona ni fursa, ni hela.
Okay. Tunaona biashara nyingi za mastaa zinaanzishwa kama hivi, lakini pia mwisho wa siku zinakuja kuishia njiani. Tumeona kuna mastaa wengi wakubwa hata duniani, lakini pia hata hapa hapa nyumbani. Wewe kama mfanyabiashara ambaye pia ni mkongwe na unaijua biashara kwenye engo tofauti tofauti, unahisi huwa ni kwa nini, labda na kitu gani cha msingi ambacho pia labda Irene ulikaa naye ukamshauri kwamba bana Irene, ili hii biashara iweze kudumu you have to do 1 2 3?
Biashara ni passion. Kwa hiyo Irene atafika mbali kwa sababu kitu anachokifanya anakipenda. Yaani unachokipenda ndio utakachokifanya. Kwa hiyo ukiwa umekurupuka tu umepata hela zako unasema niwekeze, au kipendi hicho kitu kitakufa.
Wafanyabiashara wengi ambao wanaingia kwenye career za biashara, unahisi wanafeli wapi? Chris, umekuwa kwenye biashara nyingi za aina tofauti tofauti mpaka leo hii pia umeweza kujipata. Najua kuna vitu ambavyo ulivizingatia. Kwako kitu gani cha msingi ambacho unakizingatia?
Nidhamu ya pesa, nidhamu ya biashara.
Okay.
Basi.
Sawa. Leo nimekuwa na peke yako hapa kwa sababu uko na marafiki wengi. Leo sijaona timu yako ya Jua Kali.
Ile ni familia yangu pia. Yaani mimi napohitajika mimi nitakuja mimi. Nitakapokuwa na watu wengine nitakuwa na watu wengine.
Okay. Sawa. Kwa sababu Chris leo huko hapa, sisi tuna vitu vyetu vingine kama unavyojua bana. Juzi bana rafiki yako Zailisa amekuwa akitrendi sana kwenye kupitia mitandao ya kijamii, na moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa kwamba bana Chris alikuwa anaishi na Zailisa wakati anapata changamoto na yeye na mume wake, na ilikuwa ni pika pakua. Tukasema Chris tena pika pakua na nini? Tujibu kusema ilikuwaje kwamba ni kweli Zailisa alikuwa anaishi nyumbani kwako?
Hayo mengine siyajui sasa. Mimi hapa nazungumzia Rene Serum tu. Basi.
Lakini mnazungumza na Zailisa sasa hivi, sio?
Mimi kila mtu ni mwanangu, kila mtu ni familia yangu. Ndio unaona hata nipo hapa.
Mara mwisho umezungumza naye nini? Amini umezungumza naye lini mara mwisho umezungumza naye siku gani?
Siwezi sasa kujua nimezungumza naye lini kwa sababu ni muda.
Yaani ninasema umezungumza naye lini mara ya mwisho? Yaani kwamba bana mmepigiana simu, Zai uko wapi na nini? Yaani au ni leo?
Hapana, sijaonana naye bado muda. Toka naona hivyo unavyoviona Instagram na mimi mwenyewe nashangaa tu, kwa hiyo bado sijaonana naye.
Wewe ulichukuliaje baada ya kuambiwa kwamba Zai alikuwa kwa Chris pika pakua? Uliona kutana na ile?
Hapana.
Bwana Chris bana, huko mitandaoni, wewe ni mtu wa mitandao na mara nyingi timu Jua Kali inapokuwepo na wewe upo.
Mimi ni mtu wa watu, ndio maana unaona hata hapa nipo kwa ajili ya tini. Kwa hiyo
Lakini ulivyoona mitandaoni, lakini si ulikuwa unajua kinachoendelea.
na mimi naona kama nyie mnavyoona.
Sasa mimi nataka take yako bwana.
Wewe chakula kinaisha.
Take yako.
Chakula kinaisha bwana.
Kwa ulichukuliaje ulivyoona?
Mimi hapa nazungumzia Rene Serum. Oya, hii ngozi yako ili ikae vizuri zaidi inabidi uje ununue Rene Serum.
Lakini staff yako Zailisa.
Best, yule familia kabisa.
Shika hivyo hivyo ya.
Ishike hivi, ishike tena.
Yani nilikuwa nataka ya kusogelea, yani ionekane product.
Ngoja. Eh. Sawa.
Kwenye bana huko tumeona sana.
Kapige picha. Nendeni wote kapige picha. Bora wapige picha.
Bwana mdogo wangu nahangaika nao nikasema
Hmm?
Nilitaka niseme hivyo hivyo. Nataka niseme Lulu kwani kakasirika nini? Lulu umekasirika nini? Wewe mama mtumishi. Ngoja nitaka niseme kwani Lulu umeshikwa fimbo hapo?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.